Ndugu yangu, kubali ukatae, uchawi upo, na hilo linathibitishwa na Biblia kabisa. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 12, utamwona mchawi mmoja anaitwa Elima au Bar-Yesu. Huyu mchawi alikuwa anamtesa sana Paulo, alimloga Paulo sana, lakini Paulo alikuja akimshinda kwa nguvu za Mungu. Kwenye mji wa Samaria alikuwepo mchawi mmoja anaitwa Simoni. Biblia inasema watu wa mji ule walimuogopa sana, kwa sababu Simoni alikuwa ni tishio mpaka alipookoka. Lakini Biblia pia inathibitisha, inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Endapo ikawa Biblia inatuambia kuna mwanamke mchawi astahili kuishi, basi uchawi upo. Na vitu hivi ninavyokufundisha kidogo ni vigumu kuelewa, na kama hauna maarifa kwenye ulimwengu wa roho unaweza kujua ni vitu ambavyo ni hadithi, lakini maisha halisi yapo na watu wanaishi na vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Leo nataka niendeleze kufundisha somo kwa habari ya misukule, kwa sababu kwenye somo la kwanza nilifundisha kwamba kuna mambo ambayo ukifanya kwa mtu ambaye ameuliwa katika mazingira ya kutatanisha, unakuwa umeidhinisha kwamba amekufa na mtu yule anakufa kweli. Nikaja nikafundisha pia kuna dalili za mtu kwamba mtu huyu hajafa, amechukuliwa msukule. Lakini leo nataka nifundishe aina tatu za misukule. Aina tatu za misukule. Na hivi vitu ninavyofundisha kwako wewe kama sio muhanga unaweza ukaona mbona hii injili ni ya kipumbavu, lakini mimi kazi yangu ni kukupatia maarifa, kukujenga na kukuimarisha kiimani. Maanake hata ukipata muda wa kuomba unajua unaombea wapi, unajua upambane vipi, na unajua uwekeze vipi nguvu kwenye kuomba, kwa sababu kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza na pepo wabaya. Aina ya kwanza ya msukule anakuwa ni msukule wa nafsi. Hapa naomba unisikilize vizuri kidogo, kwa sababu ni elimu ngumu, inahitaji uwe umechanganyikiwa kidogo kwenye mambo ya kiimani ndio utanielewa. Lakini kama uko timamu sana, una elimu sana, una kadigrii kako, hauwezi ukanielewa. Ila mchawi mmoja ambaye akipata wasaa kunitazama atajua ninachokiongea ninamaanisha na nakijua sana. Ninaposema msukule wa nafsi, manake mtu huyu anakuwa hajafa, mtu huyu anakuwa yuko hai kabisa. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Biblia inasema akampumlia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Manake ukiondoa nafsi yenye uhai ndani ya mtu, mtu anabakia kuwa kama toi. Yaani anakuwa tu ni jumba ambalo halijielewi, halijiongozi. Wachawi wa namna huu, wachawi wao wanafanya kwamba let's say anamtarget mtoto wako. Kwa anakuja kwa mwanao, akishafika kwa mwanao anamchukua mwanao kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo siku zote wewe utabakia unakuwa na mtoto kweli na unaendelea kuishi naye kweli, lakini yule mtoto kuna upande wa pili anaishi pale. Wao wanakuachia kivuli, kwa lugha rahisi wanakuachia kitu ambacho ni image ya mwanao. Wanaweza kukupa mnyama, wanaweza kukupa mdudu yoyote unaishi naye, lakini yule mdudu au huyo mnyama anakuwa anafanana na mwanao kabisa, hata sauti ataongea kama ya mwanao. Isipokuwa sasa kiwango cha kujua kwamba mtoto wangu amechukuliwa, ataanza kujua kupitia zile tabia ambazo yuko nazo. Kuna mtoto mwingine unakuta anaanza kupoteza network. Yaani mtoto unaweza ukamtuma ukamsemesha jambo sasa hivi, baada ya dakika mbili anakuwa anazinduka kama hakuwa pamoja na wewe. Unaweza ukamwelekeza nenda kaniletee kitu fulani, anafika mpaka mahali anakoenda, alafu anakuletea kitu tofauti na kile ulichomtuma. Au anaweza kafika kule alafu ndo anakumbuka kwamba hivi mama alinituma au baba alinituma au nilitumwa kitu gani, anarudi tena kwako. Kwa hiyo ni evidence ya kujua kabisa mtoto huyu ni kweli wa kwangu, lakini kwenye ulimwengu wa roho yamkini nimebadilishiwa, amechukuliwa. Wengine wakishachukuliwa sasa, wenyewe utakuta kabisa yale matokeo yanakuwa mwilini. Mtoto anaweza kutoka udenda, mtoto anaweza kawa na ugonjwa ambao hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kuzungumza. Mimi naongea kitu ambacho kiko reality, lakini kwa sababu ufahamu wako pia umefungwa, unaweza usiamini hichi ninachoongea. Ninachoongea nimekifanyia utafiti kwenye ulimwengu wa roho na nimekifanyia utafiti kwenye ulimwengu wa maisha ya huduma yangu. Unajua kwa nini? Kuna kipindi nilikuwa nafanya maombezi mkoa fulani, nilikuwa nafungua ibada ya kufungua watoto. Kwa hiyo niligundua kwamba watoto wengi sana wapo na wazazi wao, lakini kuna mahali wamechukuliwa.
Ndio hilo unakuta mtoto alikuwa na akili nzuri sana, ila inafika kipindi anaingia darasani wa mwisho, mtoto anakuwa haelewi, mtoto anakuwa hasikii. Hiyo nimetolea mfano kwa watoto, lakini hata mtu mzima unaweza ukachukuliwa. Ndio maana kuna watu waliingia kwenye ndoa zao, ni watu wazima kabisa, ila walipofika tu kwenye ndoa, bibi alizuia akasema hakuna kuolewa. Sasa wanachofanya wanabadilisha hivi vitu bana, ukielezwa haviwezi kuingia akilini. Yaani mchawi ana tabia ya hovyo, anaweza kukubadilishia. Uko na mke wako, unajua umeoa, alafu wao wanakuletea fisi, fisi ndo unalala naye, alafu fisi ndo unazini naye. My Lord, my God. Huwezi ukaelewa, hii elimu ni kubwa sana. Lakini mchawi mmoja anaweza kaa ananitazama hapa, anaelewa anachomaanisha. Kwa hiyo unabadilishwa au unabadilishiwa kile kitu ambacho wewe unajua ni mtu wako, ni mtoto wako, ni ndugu yako. You living with something else. Unaishi na kitu ambacho hujui, lakini anza ku experience kwenye tabia. Tabia. Ukiona mtu alikuwa hivi, ghafla tu akabadilika, tabia zikawa sio zile ambazo wewe unazijua na kuzifahamu, anza kuomba maombi ya kumrudisha kwenye nafsi yake. Ndio maana Daudi alilijua hilo. Daudi akasema, wameitegea mitego nafsi yangu na nafsi yangu imeinama. Kwa alikuwa anajua kabisa ikiinama nafsi ya Daudi, Daudi amekwisha kunaswa. Aina ya pili ya msukule unakuwa ni msukule uliokufa, msukule mfu. Hii sasa ndo nilielezea kwenye ile sehemu iliyopita kwenye mafundisho ya awali, nikasema kwamba mtu anaweza akapata ajali, mtu anaweza akaitiwa mwizi. Unajua mchawi ana tabia kwa arrange matukio, yani anayapangilia kwamba wanahitaji kweli wakuchukue wewe. Sasa wanakuchukuaje? Kwa hiyo unaweza ukatoka nyumbani, wakati unatoka wanakutegea mtego, wanakukamata, wanakuweka pembeni, alafu wanamchukua mnyama au kiumbe yoyote ambaye anafananishwa na sura yako, atapita mahali watu watasema huyu ni mwizi, mwizi, mwizi. Watampiga, watamchoma moto mpaka sura haitaonekana, na watu wataenda kuzika wakiamini fulani alichoma moto bwana, aliharibika sana, ni mwizi. Lakini ukiangalia sio mwizi, ila kumbe ni watu wachawi wawili watatu wamekaa mahali wakadesign, wakasema huyu tumue, tumue kwa kifo gani? Tunamuua kwa kitu fulani. Wametega ajali wakakushindwa, kwa hiyo wanakuitia mwizi. Unakuta atakayeanzisha kukuita mwizi ni mchawi kabisa, yuko pale pale, anasema mwizi, mwizi, alafu watu wanapokea wengine. Na Watanzania walivyo na umoja, wanakushughulikia paka na vifuu vya nazi. Ukifa wao wanakuchukua. Baadaye sasa wanaenda kukutumikisha kwenye mambo yao wanayotaka. Kwa hiyo kuna msukule ambaye yeye amekufa kwenye mazingira haya ya ulimwengu tunaoishi. Unajua kabisa amekufa kwa ajali, amekufa kwenye maji, amekufa kwenye jambo fulani. Haya mambo ambayo nayaongea, yani niko na experience nayo. Kuna kipindi mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa sekondari. Sasa kulikuwa na wenzetu walikuja muhula wa kwanza ambao walikuwa form 1. Shule tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunaenda kufua. Tunapoenda kufua kuna maji tu kama madimbwi, unakuta kamto kamepita pale, kuna mawe mawe. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mazingira ya kijijini, kwa hiyo inabidi mtu anaweza akaenda anakaa kwenye jiwe, ana sabuni yake pale, anaanza kufua nguo. Tulikuwa na tabia ya kupiga piga nguo kwenye mawe. Kwa hiyo unapigiza pale, unaifuafua juu ya mawe. Sasa walikuwa wadada wako wanne. Wakati wanafua, mmoja, kwa sababu pale kulikuwa na sabuni kwenye jiwe lile alokuwa anafua, ilikuwa ni jiwe tu liko juu, kwa anafulia pale, akateleza kwa sababu ya ile sabuni, akaangukia kwenye maji. Akawa anawaambia wenzie, nisaidieni. Sasa wale wengine, mmoja akashuka kumsaidia mwenzie, naye akaanza kuzama. Akashuka wa pili, naye akaanza kuzama. Watatu akaanza kuzama. Kwa hiyo akawepo mule wako ndani ya maji. Kuna mtoto mmoja alikuwa darasa kama sikosei ilikuwa la sita, kama sikosei. Kama sio la sita basi ni la tano. Kadogodogo tu kalikuwa kanachunga mbuzi. Sasa haka ka kijana kakakimbia kwenda kuwasaidia, kakamsaidia mmoja, ila watatu wakawa mule kwenye maji na wakawa wamekufa. Mtoto ambaye alikuwa anaenda kuwasaidia, yani hiyo sio ndoto mpendwa, sisimlii ndoto hapa, niko na mafundisho makubwa. Yule mtoto hakwenda kwa sababu anajua kuogelea na hakuwa anazama, yani yale maji yalikuwa ni mafupi kabisa, yani mafupi, sio maji marefu. Watu walipofika wanakijiji wanaingia kwenda kutafuta wale mabinti waliozama mule, sio kwamba wanaogelea au wanazamia, yani unainama kabisa, yani unaanza kupapasa chini, wakawakuta wako kwenye matope. Eti maji ambayo huwezi kuzama, Mtu amenasa kanasa kwenye matope, amepoteza maisha. Tulilia sana, tukaomboleza sana, wakaenda kuzika wale wanafunzi majumbani kwao, ila siku waliozika, kesho yake asubuhi wakakuta yale makaburi yamefukuliwa. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba labda ni fisi wamefukua au ni kitu fulani kimefukua, makaburi yamefukuliwa. Lakini kwa mimi, I'm always asking, najiuliza, maji ambayo mtu hajazama anawezaje kufa? Unajua kuna muda mwingine mchawi anaweza kuua, unajua kabisa hapa kuna namna, lakini hauna jinsi. Na ndio maana hivi vitu nafundisha ili kanisa lipate ufahamu. Unajua wachawi leo hii wako wengi sana ndani ya makanisa na hawatuogopi. Kwa nini hawatuogopi? Hawatuogopi kwa sababu hatuna macho ya kuona walivyonavyo. Mchawi anaweza kufuga misukule 10, misukule 30. Na wewe umeokoka lakini hauioni hiyo misukule. Na vimacho vyako muda wote li, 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 ka, la, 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 la. Lakini walokole tunaomba sana, tunafunga sana, na ni wambea sana, tuna maneno sana, lakini kuona misukule ya watu walioficha hatuna huo uwezo. Sasa mimi nakomaa na neno moja. Biblia inasema pozeni wagonjwa, sijui nini nini, lakini kuna mahali anasema fufueni wafu. Hicho ndo kipengele ambacho mimi ninang'ang'ana kwamba sisi tuliookoka wenye hii neema tupate maarifa, ndugu zetu asife katika upumbavu, tuite nafsi zao zikarejeshwe. Aina ya tatu ya msukule inakuwa ni msukule ambao uko hai. Hawa ni aina ya watu ambao wanachukuliwa wakiwa wako hai. Yaani unakuta ni mtu alipoteaga tu, katoweka tu nyumbani, hatujui alipo, tumetafuta kila mahali hatujamuona, haonekani. Lakini inapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 20, wa 30, tunaamini labda alishakufa. Kumbe hawa watu wana uwezo wa kumchukua mtu. Kipindi niko mdogo, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua. Joshua alikuwa anaenda mahali, akifika anapotea kabisa, siku 4, 5, 6, 7, hata mwezi. Akija kurudi anaanza kutusimulia, anasema nilikuwa sehemu fulani ndani ya jiwe, tulikuwa na watu fulani, watu fulani, atawataja. Lakini tukiangalia mwezi mzima haonekani, haijulikani alikuwa anakula nini, lakini anakuja anatokezea, tunaweza kushangaa katokezea tu ndani pale pembeni ya jiko, yupo hapo. Watu wa Mungu, ninavyozungumza hizi sio movie, it's a reality. Anatokea kabisa, anaanza kutuelezea kwamba nilikuwa na kina fulani, kina mjomba, kina nani wako. Lakini watu tunachukulia kama ni vitu vya kawaida kawaida. Na hata wewe mwenyewe naweza nikakueleza leo ukaona nafanya masiala, ila siku moja wakikuingiza kwenye 18 ukianza kula pumba ndo utanikumbuka. Yeyote aliyedhulumiwa maisha yake, aliyeibiwa nafsi yake, aliyeshikiliwa kwenye mikono ya wachawi, hakika sitakaa kimya, sitanyamaza. Na mimi kama hivi naanza, kama ndugu yako alichukuliwa kwa namna yote ile na una wasiwasi naye, wewe nisaidie, nipe tarehe ya kufa kwake, nipe majina yake, kama una uwezo nitumie na picha yake, alafu mimi I will pray, nitaenda kuomba. Nakwambia I will pray, nitaomba na sitanyamaza, maana Biblia inaniambia usinyamaze mpaka Jerusalem itakapoimarishwa. Kwa mimi nitaomba, haijalishi matokeo yametoka leo, yatatoka kesho, ila mimi nina uhakika yeyote atakayeomba kupitia jina la Yesu Kristo, yeye atafanya. Na kwa namna yoyote ile lazima misukule tuifungulie, yani haitakaa kwenye vyumba vyao vya siri, itatoka hadharani. Waliochukua watu kwa faida zao, maana kuna misukule mingine iko kwenye maduka pale Kariakoo, Buguruni, Posta. Yaani hapa mimi nataka nifanye maombi mpaka misukule itokee kwenye maduka ya watu. Na nina uhakika kama mbingu alizifanya Bwana Mungu na ardhi hii alifanya Bwana Mungu, hakuna kitakachomshinda. Yeye ni Mungu aonaye paka silini. Mungu akubariki sana, imani yako iongezeke. Tushirikiane kuomba. Ndugu zetu wanateseka, watoto wetu wanalishwa pumba. Yaani ukipata historia za huko wachawi wanaposhikilia, sio kwamba wanaishi kwa raha, wanafanyishwa kazi, wanalishwa mavyakula ya hovyo. Lakini neema ya Mungu ikiingia ndani mwako, tutaomba pamoja na mimi.